Shilole ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram akiwa na mumewe Romy 3D, na hapa alikuwa akisikiliza wimbo wa Zuchu ambao unaitwa Mwambieni, kwenye kile kipande ambacho Zuchu anasema kaja omba nirudia, ameumisi utamu. Sasa wimbo huu Mwambieni, kama umeusikiliza vizuri, ni message kwa ex, yani kama ukiachana na mtu basi unapaswa kumtumia wimbo huu kwa sababu sasa hivi una enjoy kwenye haya mahusiano mapya. So unatuma message kwa ex wako ambaye alikuchukulia poa ama alikuacha kwamba asihangaike sana kujitumisha picha, kukusumbua na nini, wakati ambapo tayari una mahusiano mengine mapya. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi baada ya kuona Shilole kaposti kipande hiki kwenye peji yake ya Instagram wamedhani maybe ni message kwa NuhuMziwanda ambaye hivi karibuni umeona ametrend sana huko mtandaoni akiposti akisema kwamba vyombo vya habari sijui nani, mwambieni nataka nirudiane naye, nataka nimrudie. Na kama haitoshi, mimi nimefanya interview pia na Nuhu juzi, akasema wazi kwamba yeye bado anampenda sana Shilole na nusu ya moyo wake bado upo kwa Shishi, na asisemwe sana ama watu wasimtafsiri kama anatafuta kiki, kwa sababu yeye ni mtu ambaye bado ana mapenzi ya dhati kwa Shilole, na alisema kwamba yeye ndo mwanaume pekee ambaye anampenda Shishi kuliko wanaume wake wote, na mpaka tattoo bado hajaifuta ile ambayo alichora kwenye mwili wake, tattoo ya Shilole. So hii imezua mambo mengi sana huko mtandaoni na wengi wakiona kama jamaa anatafuta kiki, lakini sasa hiki ambacho amekiposti Shilole leo kimefanya watu waone kama maybe Shilole anamjibu NuhuMziwanda. Ndo maana ameweka hicho kipande cha kwamba kaja omba nirudie, ameumisi utamu, mwambieni mwambieni, mali yake imeshachukuliwa ama ameshaliwa. So ukipitia hata kwenye comments hapa wengi wamekuwa wakiandika hivyo, message kwa NuhuMziwanda, message kwa NuhuMziwanda. Shilole kwenye caption yeye ameandika tu kuhusiana na masuala ya tarehe 14 ya Zuchu, ila sasa video hii ambayo inamuonyesha akiwa na mumewe Romy 3D wakiwa wanaoneshana mahaba hapo, ndio imeonekana kama maybe ikiambatana na wimbo huu ni message kwa aliyekuwa mwanaume wake ambaye ni NuhuMziwanda. Anyway, ni namna ambavyo mashabiki wanajaribu kutafsiri hiki ambacho kimewekwa na Shilole, ingawa yeye mwenyewe hajaweka direct, zaidi tu ya kupost hicho kipande na nyuma unasikika wimbo wa Zuchu Mwambieni. Wanasema kwamba unavyosema cha nini basi kuna mwingine anajiuliza atakipata lini. Ndio hicho ambacho kinamtokea NuhuMziwanda sasa hivi. Inawezekana kipindi kile alimchukulia poa Shilole, ila sasa hivi ana miss kiasi kwamba hawezi tena kumrudia na imekuwa too late. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.